Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Asante. Kwa majina naitwa John Mpogole, nimetokea Morogoro, wilaya ya Kilombero.
Ndio.
Mimi mtume kwanza katika watu waliokuwa hawakuamini mimi ni namba moja.
Katika watu ambao wewe ni namba moja.
Walikuwa hawakuamini mimi naongoza kwa kweli.
Ha.
Lakini kwa kuwa Mungu anaitwa Mungu na ataendelea kuitwa Mungu.
Ndio.
Mwezi wa tatu mke wangu alikuja mahali hapa.
Ndio.
Kwanza huko nyuma mimi nilikuwa ni mfanyakazi wa kiwanda cha sukari Kilombero.
Ndio.
Nikasema mke wangu mimi kazi sielewi, naacha.
Kasa sielewi ukaacha.
Akasema kwa nini, tutaishije? Nikamwambia bwana mimi sielewi. Kwanza asubuhi kukicha naona uvivu, tunadamka. Mimi nitaanza kufuga kuku na nitaendelea tu kulimalima tu. Akasema hapana mume wangu, naomba uende. Nikamwambia hapana, kwanza mimi ni fundi.
Ndio.
Akasema sasa utatengeneza nini? Nikamwambia mimi ni fundi. Hapa Tanzania kuna panga zile za kuvunia miwa. Hakuna kiwanda kinachotengeneza panga hizo, zinatoka Afrika Kusini. Lakini mimi nilienda Afrika Kusini nikaona kabisa kiwanda wanavyotengeneza. Nikasema naacha kazi nianze kiwanda changu. Akasema sasa mbona mtaji huna? Nikasema mimi nitajua mwenyewe nitaupata wapi.
Aha.
Basi nikaenda kutafuta material, nikatengeneza panga kama tano, nikapeleka kwenye kiwanda cha sukari. Nikamwambia jamani, naomba muangalizi panga zangu, kama zinaweza zikawafaa basi mimi nitaanza kuwatengenezea panga kuanzia mwaka huu, zisitoke tena Afrika Kusini.
Ndio.
Wakasema sawa. Walivyotest wakaona zinafaa. Basi nikasema mke wangu zimewezekana, kwa hiyo kazi naacha kuanzia leo, nitaanza kufanya biashara na kufuga kuku.
Ukaacha.
Nikaacha. Baada ya hapo nikaanza kufuga kuku. Kuku mtumishi, nilifuga kuku kama 200, zilikufa.
Zilikufa.
Zilikufa kuku zote, zilibaki vifaranga viwili. Nikasema maisha itakuwaje na kazi nimeshaacha mimi itakuwaje? Panga nikatengeneza nikapeleka Mtibwa, kuna kiwanda moja kinaitwa Mtibwa, nilipeleka panga 200, wakachukua zote, wakanipa mtaji. Nikasema sasa maisha ndio haya. Yaani ilipita miezi mitatu, nikaona panga nimetengeneza nimejaza ndani, hakuna mteja hata mmoja.
Umejaza hakuna mteja tena.
Hakuna mteja. Nikasema biashara imeshakwisha, kuku wamekufa na panga zinunuliki tena.
Aha.
Mke wangu akasema mimi huwa naangalia kwenye chaneli fulani inaitwa Arise and Shine. Wewe tatizo mvivu, hebu angalia angalia itakusaidia. Nikamwambia mimi hiyo siwezi, haiwezi kunisaidia. Nataka haiwezi kunisaidia.
Ukasema haiwezi kukusaidia.
Akasema basi mimi nipe nauli niende huko huko Kawe. Nikasema basi nenda mke wangu nenda. Nikampa na nauli akaja.
Ndio.
Alipokuja akachukua mafuta ya upako na maji ya upako.
Ndio.
Alivyorudi akasema mume wangu hebu tumia hii mwaga mwaga kwenye ofisi yako na kwenye banda la kuku, kwa sababu tena nilishaanza tena kufuga kuku wengine. Tulivyomwaga kule kuku wale kwenye banda la kuku, asubuhi tena mimi mwenyewe nimeingia kule nakuta kuku wamekufa mmoja.
Kwenye banda la kuku mmoja.
Mwingine wawili wamenyong'onyea sana.
Aha.
Yule aliyekufa nikaenda kumfukia, ila yule aliyenyong'onyea tukamchinja. Tulivyomchinja kumpasua hapa, tukakuta maini yamejaa kuku mzima, yani hakuna hata eneo kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Yamejaa nini?
Maini yale pale yale. Kuku tulivyomchinja maini tupu afu magumu sana.
Kuku mzima ni maini.
Nikasema sasa hiki ni nini jamani? Akasema mke wangu ndio tumeshafunguliwa na wewe nitakuwa uende kwa Mwamposa.
Piga Yesu makofi. Aha.
Nikasema haya nitaenda. Sasa kuhusu panga nilivyomwaga mwaga kule nikakuta wateja wamenipigia kampuni moja ya Kagera Sugar.
Wakakupigia
Wakanipigia simu wakasema wewe nasikia ni fundi unatengeneza mapanga. Nikamwambia ndio. Wakasema unaweza ukatutengenezea panga ngapi? Nikamwambia zozote mnazotaka.
zozote.
Zozote zile ziwe 2000 3000 mimi natengeneza tu. Wakati huo ndani na panga si 20 na sijui hata mtaji nitaupata wapi. Basi wakasema haya sasa tunakuingizia kwenye akaunti hiyo hela, ndani ya wiki moja tuletee panga 2600 zenye thamani kama ya milioni 39.
Aha. Ndio. Pigia Yesu makofi. Aha.
Basi nikatuma hizo panga, kwanza nikaenda mpaka Kagera. Nikafika pale kiwanda wakasema ndio wewe unatengeneza wewe ujuzi uliupata wapi? Kwa sababu sisi tunajua panga hizi zinatoka Afrika Kusini. Nikamwambia mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye kiwanda kimoja, wakanipeleka huko, nikaangalia wanavyotengeneza, nimerudi natengeneza mwenyewe, ndio hizo hapo.
Ndio. Aha.
Wakasema haya sasa tunakupa connection, utawaona watu wa SIDO watakuelekeza namna ya kufanya. Mpaka leo unavyozungumza mtume, yani siwezi kusema.
Kazi zangu zimefunguka vizuri.
Zimefunguka kazi zako.
Kazi zangu vizuri, lakini tatizo moja likatokea tena kwa upande wa familia yangu, watoto. Kuna mtoto nimekuja naye hapa, yupo kidato cha 4. Alikuwa anafanya vizuri sana primary. Alivyoingia form 1 akaanza kusumbua. Form 4 mtume akiingia darasani anadondoka tu.
Mtoto wako?
Mtoto wangu kila akiingia anadondoka, wakati alikuwa na uwezo mkubwa.
Ndio.
Nikasema sasa nitafanyaje? Mimi nikaja kwenye komboa la wafanyakazi na wafanyabiashara la mwezi uliopita.
Ukaja hapa.
Nikaja hapa. Basi nikaja kuchukua na mimi mafuta na maji ya upako.
Ndio.
Nikaenda kumpa, akatumia, hadondoki tena mtume.
Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo wewe umesema katika watu walikuwa waniamini na wewe ulikuwa number 1.
Mimi nilikuwa sikuamini mtume kabisa, lakini sasa hivi kwanza pale kwangu imekuwa sasa kama kanisa, maana watu wanajaa pale.
Wanajaa kuangalia.
Wanajaa pale na kuelekeza habari hizi.
Haleluya! Wewe ndio unakuwa mwelekezaji watu, chukua maji, fanya hivi. Sema mke wako yuko wapi sasa?
Mke wangu amebaki kwa sababu nimekuja na huyo mtoto wa form 4.
Anakutazama sasa hizi.
Mke wangu ananitazama.
Mwambie nakupenda sana wewe.
Nakupenda sana mke wangu.
Yes. Mtoto yuko wapi?
Yuko pale. Joanita njoo.
Mwambie njoo. Njoo hapa, njoo hapa. Nani mtenda miujiza? Unaweza ukafa maskini lakini ukuwa maskini.
You might die poor while you are not poor.
Unaweza ukaisha kwenye maisha au kuwa hivyo.
You might be finishing life but you are not like that.
Kuna kitu kilifanyika.
There was something that was done.
Kimbia kimbia. Historia ya watoto inaharibika shuleni.
The history of children are destroyed at the school.
Hujui ufanye nini.
You don't know what to do.
Ndio maana Mungu amenituma kufungua maisha yako.
That's why God has sent me to deliver your life.
Kama alituma kukufunga usiogope tena, nimetuma kukufungua.
You are sent to bind you, I'm sent to deliver you.
Katika jina
In the name.
Umefurahi baba? Umefurahi?
Nimefurahi sana mtume.
Nani amefungua familia yako?
Yesu.
Na sasa biashara yako iko sawa.
Iko safi sana mtume.
Amen. Unajua kuna nyingine huwezi kuongea.
You know, there are things you cannot say.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mtu akikwambia iko safi maana yake iko na maisha yako yamefunguliwa.
When somebody tells you I'm clean, it means it's very good. And your life also is delivered.
Unaitwa nani binti?
Joanita.
Joanita. Haya, inua mikono yenu juu. Naomba mafuta. Mmesema mko wapi?
Tuko Kilombero, Morogoro.
Kilombero. Pokea baraka na utakuwa na kiwanda kikubwa cha kufanya hizo kazi. Kibali kiwe juu yako na nuru yako ikang'ae. Tunataka watu ambao watakuwa na viwanda vikubwa katika kazi ya Mungu, kila eneo watu wakainuke.
Want people that will have great factories in the work of God in every area, people to go and arise.
Chia maisha yake haraka. Uko unafanya nini? Unafanya nini? Utaki asome? Umechelewa sasa. Huyo atasoma na atafaulu na atafanikiwa. Haya, ondoa giza lako haraka. Ondoa uchafu wako. Toa kila kitu chako. 1, 2, 3, out. Unaona? Binti, utasoma na kufanikiwa. Giza halitachezea maisha yako tena. Utasoma na utafaulu na utaongoza katika masomo. Nenda ukafanikiwe. Haya, uwe na amani, nenda ukafanikiwe. Haleluya. Sasa huyu ushuhuda alikuwa nao, lakini alikaa kule nisingeita wanaume.
He had a testimony. If I wouldn't call men, a testimony like this one you would have never heard.
Ushuhuda kama huu msingeusikia. Na kupitia ushuhuda huu kuna watu wengi wamepona saa hii.
And this testimony, many people are healed right now.
Pokea na wewe Jesus name.
You to receive in the name of Jesus.